Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa pongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa pia nao wameweka oda zao na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Ndugu yetu Sheria Ngowi imefanya kazi kubwa sana kwenye kudesign kit zetu, na niwahakikishie safari hii tuna best kit, tuna jezi ambayo mkiiona kwa mara ya kwanza mtaamini maneno yangu kwamba ni kit ambayo haikuwahi kutengenezwa kwenye ardhi hii. Ni jezi bora kabisa, na tunaamini kutokea pale ambako msimu umalizika, jezi yetu ile ya kijani iliingia kwenye top 3 ya best kit za Africa msimu huu. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kit zetu zote tatu kwa maana ya home, away na ile third kit zitafatana kwenye orodha ya jezi kali barani Africa. Zote tatu zitaingia kwenye top 3. Hili nawaahidi kwa sababu tumeona jezi ambazo zimekuja, quality yake, designing yake ni jezi ambazo zinavutia kila mtu kuweza kuzivaa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Young Africans, mambo mazuri yanakuja wiki hii. Haitafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari tutakuwa tumezindua jezi zetu. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo anza kuweka jezi zako lao karibu kujiandaa kupata uzi mpya wa Young Africans ambao tutakwenda kuuzindua. Jambo la pili ni ishu ya usajili. Tumesikia thank you zimetoka. Wanachama wanauliza thank you zinaendelea au zimeshamalizika, na haya majembe ambayo kila siku mmekuwa mkisema mmeongeza, lini tunaanza kuyaona? Kujibu swali hili, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki ambao wamefuatilia mubashara sasa hivi, thank you bado hazijafika mwisho. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu ya Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umesha mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji? Tunasubiri zoezi la utambulisho wa jezi limalizike. Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Mmesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu, sio mmoja. Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa.